Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo Yanga Sports Club kupitia uongozi wake umefanya mkutano na waandishi wa habari na umetoa tamko zito. Nitaomba ninukuu yale maneno baadhi ambayo yameweza kupatikana katika mkutano huo baina ya viongozi wa Yanga lakini pia na waandishi wa habari. Yanga wameweza kutoa tamko ambalo limeweza kuwashtua watu wengi. Ni vipi Yanga, kwa nini wanafikia huko? Tamko. Je, sisi Yanga hatustahili kuwepo kwenye ligi kuu Tanzania bara? Kwamba Yanga wao hawastahili kuwepo kwenye ligi? Anauliza ni nani huyo? Ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Young African Fredrick Mwakalebela. Akaendelea tena kwa kusema hivi, je, katikati kuna bingwa ambaye ameandaliwa, basi wapewe tujue. Kwamba je, kuna bingwa ambaye ameandaliwa kwa ajili ya ligi ya Vodacom Tanzania, basi apewe kombe lake tujue. Haiwezekani sisi kila mechi tunatoka, lakini jasho na damu lazima vimwagike. Kwa nini haiwezekani sisi kila mechi jasho na damu lazima vimwagike? Lakini pia hakuishia hapo, anaendelea tena kwa kusema hivi, tunategemea bodi ya ligi itatoa tamko kuhusu waamuzi waliochezesha mechi zetu dhidi ya Mbeya City lakini pia na Kagera Sugar kabla ya mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela. Lakini pia hakuishia hapo, sakata bado linaendelea. Je, Yanga kujiondoa VPL? Huyo ni David Kampista, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, akiulizia je, Yanga kujiondoa VPL? Iwapo kesho katika mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar hakutakuwa na fair katika maamuzi ya waamuzi, kamati ya utendaji itatoa tamko juu ya ushiriki wetu katika ligi kuu Tanzania bara. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela anasema kwamba ikitokea mchezo wa kesho kati ya Yanga Sports Club lakini pia na klabu ya Mtibwa Sugar maamuzi yakatolewa ambayo sio mazuri, yani Yanga wakaonewa labda na mwamuzi kulingana na michezo iliyopita, basi Yanga Sports Club watajitoa katika ligi kuu. Hebu usikilize maoni ya wadau wao wakichangia kuhusiana na sakata hili. Komenti ya kwanza ni huyu anaitwa Chama Kubwa Msimbazi, anasema hivi, dishi limeyumba huyo. Komenti ya pili ni huyu anaitwa Karl Mastori, anasema hivi, na wakijitoa kwenda Ndondo Cup tunawafuata huko. Lakini pia komenti nyingine ni huyu anaitwa Nasolo Sendalo, yeye anasema hivi, kama haki isipotendeka na refa akawa upande wenu mkashinda, je, mko tayari kuzikataa pointi tatu kwa kuwa mmebebwa? Kwamba ikitokea Yanga nao wakabebwa, je, watazikataa pointi tatu kwa sababu wamebebwa dhidi ya Mtibwa Sugar? Anauliza ikitokea matatizo labda refa akawabeba Yanga akawaacha wale Mtibwa, je, Yanga watazikataa zile pointi tatu? Lakini pia hapo hapo kupitia comment ya Nasor Sendalo kuna mmoja mashabiki ambaye anaitwa Abdi Kazola. Yeye anasema hivi, at Mick Deal, Gwambina walinyimwa penalty mbili dhidi ya Yanga ndugu. Ile ndo mechi yenye kuuma kwa Gwambina. Kwamba Gwambina walinyimwa penalty mbili dhidi ya Yanga lakini hawakusema chochote. Mbona Yanga ndo analalamika sana? Lakini pia comment zinaendelea. Comment nyingine ni huyu anaitwa Rashid Hassan. Yeye anasema hivi, ogopa sana watu wanene. Furaha JR anasema hivi, wajitoe kwenye ligi kwanza, hawana faida yoyote kwenye taifa. Lakini pia huyu anaitwa Loni Kalangwe anasema hivi, sijui hili tatizo ni la vibonge wote au ni Mwakalebela tu. Ibuni Mohuzurahi yeye anasema hivi, huwezi kuwa na kilo 800 alafu ukawa timamu kichwani. Lakini pia jamani, kwa kweli da comment nyingine. Aha, huyu mwingine anaitwa Hamis 2928 anasema hivi, ni maamuzi sahihi hata kama tutafungiwa potelea pote. Lakini pia huyu mwingine anaitwa Atilio Mlelo, yeye anasema hivi, huyu ndio kiongozi wa klabu kubwa, anaongea kwa uwezo wake umefikia hapo. Lakini pia comment nyingine ni huyu anaitwa Harid. Harid yeye anasema hivi, wajitoe haraka wasingoje mechi ya Mtibwa, viongozi wa Yanga hakili kisoda. Ni pia comment nyingine ni huyu anaitwa Boy Safi anasema hivi, kesho wanafungwa hawa ili wajitoe kabisa. Naona washachanganyikiwa hawa wanakoelekea kutembea na vyupi kichwani. Sijui huwa wanajiona akina nani hawa jamaa. Simba tushaonewa mara kibao kuanzia kwenye game yao penalty ya Kisinda huko na Prison na nyingine nyingi. Hauwezi ukaona huu udwanzi. Yanga wanaturudisha mno kisoka kuanzia mashabiki hadi viongozi wao vichwa vidogo sana. Lakini pia Diluvanda anasema hivi, wahamie ligi ya Zanzibar ndo saizi yao, huku bara timu zinakaza sana. Hii raundi ya pili wanabebesha bule lawama waamuzi. Haya sio maoni yangu, ni maoni ya baadhi ya wadau wakizungumzia swala hili kwamba kesho Yanga Sports Club wametoa tamko, ikitokea mchezo huo dhidi ya Mtibwa Sugar wakaonewa, basi wanaamua kuachana na ligi ya Vodacom Tanzania, yani wanajitoa. Na aliyetoa tamko hilo ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Young African Fredrick Mwakalebela. Je, we una maoni gani kuhusiana na sakata hili na unahisi kesho ikitokea Yanga wamepata penalty na wamenyimwa, mwamuzi akaamua kusema bwana soka liendelee, Je, Yanga ni kweli watajitoa? Unaweza kashare maoni yako pale comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.